Ngazi kuu au major scale ni mfululizo wa nota 7. Hii ni moja ya ngazi maarufu sana kwani hutumika katika nyimbo nyingi sana duniani. Nota katika ngazi hii zimepangiliwa katika mfumo wa kupanda au kushuka kwa pitch, ambapo kila hatua inaitwa degree. Kwa mfano, katika ngazi kuu ya G au G major scale utaona kuwa kuna nota 7 katika stafi hiyo. Nota iliyo katika degree ya kwanza ni G yenyewe, degree ya pili ni A, degree ya tatu ni B na zingine zinazofuata yani C, D, E na F sharp. Degree hizi pia zina majina na kila jina lina maana yake. Degree ya kwanza inaitwa tonic, ya pili inaitwa supertonic, ya tatu mediant, ya nne subdominant, ya tano dominant, ya sita submediant na ya saba ni leading tone. Skeli zote zinatokana na chromatic scale ambayo ni mfululizo wa nota 12. Hivyo kutoka katika chromatic scale ndipo tunaweza kupata ngazi kuu au major scale pamoja na ngazi zingine. Ngazi kuu huundwa na toni nzima 5 na nusu toni 2 kwa mtindo wa toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Tuchukulie mfano kwenye kinanda. Toka noti moja kwenda noti nyingine ni nusu toni. Hivyo basi, ili tuweze kutengeneza skeli ya ufunguo husika, inabidi uzingatie mfumo wa toni, toni, nusu toni, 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 nusu toni. Hii ni namna nzuri pia inayotujulisha namna ya kutengeneza jina la ufunguo au key signature. Na hili tutajifunza zaidi tutakapofika kwenye kuandika key signature. Tutaona namna jinsi mfumo wa ngazi ulivyopangiliwa unavyotusaidia katika kazi hii.